Hebu imagine upo na familia yako katika matembezi, mnaenda kwenye kijiji kimoja hivi, mnaona mti wa ajabu. Baada ya kuuona tu huo mti wa ajabu, I say kinachofuata ni kwamba hamuwezi kutoka kwenye hicho kijiji hata mfanyeje. Sawa, mna gari na kuna barabara kubwa kama hivi, sawa, lakini hii barabara ni mzunguko, yaani unazunguka tu alafu mwisho wa siku unarudi pale pale ulipoanzia. Kwa hiyo huwezi kutoka. Unakutana na wananchi wa kijiji hicho, lakini kwako wote wanaonekana ni wananchi wa ajabu. Alafu wanakupa habari mbaya kwamba hii sehemu uliofika ni ya maajabu sana. Jitahidi sana, fanya unachofanya, lakini kabla saa 1 usiku jitahidi uwe umeshaingia ndani, kwa sababu baada ya saa 1 usiku kuna mazombi yanayowinda watu na yanawaua. Unaona? Kwa hiyo hii familia ya Jimmy haikuamini macho yake kwa kweli, ila ndio hicho kilichotokea. Na sio Jimmy peke yake, kuna wananchi wengi wali pia wameshikwa katika hichi kijiji, hawana namna ya kutoka. Sawa. Kiongozi wa hichi kijiji anaitwa Boyd na ndio anaongoza wananchi wote. Sawa. Na hapa kama unavyomuona Boyd anachofanya ni kwamba kabla saa 1:30 anatembea na kengele yake, sawa, kuwasihi wananchi kwamba huu ni muda wa kurudi ndani. Sawa. Kwa hiyo hii series inaelezea namna gani watu wanavyojaribu kusurvive kwenye hichi kijiji kwa namna yoyote ile, sawa, wakiwindwa na hawa mazombi. Hii series inaitwa From. Ni series nzuri sana na kushauri uitazame, sawa, utaenjoy sana. Sawa.
Safe from what?
I've missed you so much.
Megan, what are you doing?
Maybe I can come in.
This is what happens when you break the rules.
We gotta get out of this place. If it's the last thing we ever do.
They're coming.
There's only so many places we can go.
We gotta get out of this place.
What are they?
If it's
You believe in monsters?
Please don't.
A man protects his family.
Get these people home, Sheriff.
Do everything I can.
Promise me.
We gotta get out of this place.
Jitahidi uitazame hii series. Season 1 ishatoka, season 2 ishatoka na season 3 inaanza September 2024. Kwa hiyo utakuwa vizuri sana na utaenjoy.